Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza mada muhimu kuhusu dalili za vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni hali inayotokana na kuathirika kwa ukuta wa ndani wa tumbo au tumbo mdogo kutokana na asidi ya tumbo. Katika video hii nitakueleza dalili kuu za vidonda vya tumbo ili uweze kuzitambua mapema na kupata matibabu yanayofaa. Dalili kuu za vidonda vya tumbo. Maumivu ya makali ya tumbo. Hii ni dalili ya kawaida ambapo mtu huhisi maumivu katikati ya tumbo, mara nyingi kabla au baada ya kula. Maumivu haya mara nyingi huwa kama kuungua kwa moto, kama unaungua moto au kuchomachoma, na maumivu haya huama kwenda mgongoni au kwenda kwenye mbavu na kifua. Kichefuchefu na kutapika. Mtu mwenye vidonda vya tumbo anaweza kuhisi kichefuchefu mara kwa mara na wakati mwingine kutapika, hasa baada ya kula vyakula fulani. Kupungua uzito bila sababu. Kutokana na maumivu au kichefuchefu, mtu hupoteza hamu ya kula, hali inayopelekea kupungua kwa uzito. Kuvimba tumbo. Vidonda vya tumbo vinaweza kusababisha mtu kuhisi tumbo limejaa gesi au limevimba baada ya kula. Kiungulia, heartburn kwa kizungu. Hii ni hali ya kuhisi moto kifuani kutokana na kurudi juu kwa asidi ya tumbo. Mabadiliko katika choo. Mtu anaweza kuwa na choo cheusi kama lami ikiwa vidonda vya tumbo vimeambatana na kutoka na damu. Pia anaweza kupata tatizo la kuharisha au kukosa choo mara kwa mara. Lakini pia anaweza akawa anapata choo kinachofanana na kama choo cha mbuzi. Damu kwenye matapishi au choo. Hii ni dalili hatari inayoonyesha kuwa vidonda vimeanza kuvuja damu. Matapishi yanaweza kuwa na rangi nyekundu au kahawia au choo kuwa cheusi kama nilivyosema, lakini pia kinaweza kikawa kama mavi ya mbuzi. Kuchoka kupita kiasi. Ikiwa vidonda vitasababisha kupoteza damu, mtu anaweza kuhisi uchovu mwingi, dalili ya upungufu wa damu. Sababu kuu za vidonda vya tumbo ni kama maambukizi ya bakteria Helicobacter pylori, H. pylori, matumizi ya muda mrefu ya dawa za maumivu kama aspirin na ibuprofen, matatizo ya asidi nyingi tumboni, msongo wa mawazo au lishe isiyo sahihi. Usipuuzie dalili hizi, pata matibabu mapema kunaweza kuzuia madhara makubwa kama kutoboka kwa utumbo au kupoteza damu nyingi. Kula vyakula kuzuia vidonda vya tumbo ambavyo tumekuwekea kwenye description box ambavyo unaweza kuvitumia. Kuna video kwa description box vyakula ambavyo unaweza kuvitumia kuzuia vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaweza kuzuilika na kutibika mapema. Ikiwa unahisi dalili hizi, tembelea kituo cha afya kwa uchunguzi na matibabu sahihi. Asante kwa kutazama. Tafadhali like video hii na usisahau kusubscribe pamoja kushare maudhui haya na wengine. Ulikuwa nami Daktari Nikomba, tukutane katika mada ijayo.